Naam. Katika Vijimambo asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, nikawa natafakari tu kuhusu jambo moja. Kuna kisa kimoja ambacho ni cha kustajabisha sana. Watu ambao utafika mahali unapata mtu anabeba hasira anamalizia pahali pasipofaa. Sijui kama wakati fulani labda ulipokuwa kwenye shule, nakumbuka nyakati zetu tulikuwa na mwalimu fulani ambaye kama wanafunzi tulikuwa tunajua kwamba kuna siku ambazo angekuja amekasirika, na akija amekasirika unapata na ukifanya kosa ndogo ni anakuchapa. Unajua nyakati zile viboko vilikuwa bado viko shuleni. Lakini kuna kisa kimoja ambacho basi kiliweza kutokea ambapo basi yasemekana kwamba kuna mama mmoja ambaye basi katika tabia hii ya ajabu ajabu, yasemekana kwamba mama huyu alimuuza mjukuu wake, ni shosho, aliuza mjukuu wake kwa shilingi 369,000. Kumbuka basi kwa madai kwamba eti yule ambaye ni mama ya huyo mtoto hakuwa amelipiwa mahari. Kwa hivyo unachukua mjukuu unamuuza kwa sababu mahari ya binti yako haikuwa imelipwa. Na saizi aliaga dunia. Really? Huyu mtoto amekosa nini? Kwa hivyo alimuuza hivyo. Watu wengine ni waajabu. Mtoto amekosea nini? Hiyo ni tabia chwara zaidi. Hata mbele za Mungu nafikiria. Haya. Mungu aweze kutusaidia. Anyway, ni tabia chwara zaidi. Kama ni mmoja wao, achana nayo. Make sure umesubscribe kwenye channel hii mpendwa msikilizaji. Enda tu pale kwenye YouTube tafuta Victor Mandala Vijimambo, alafu subscribe chini yake, nitakuwa vema zaidi. Na kama kuna mmoja na tabia hiyo, ni tabia kishetani, chwara zaidi.